Na mtazamaji wa Channel 10 Plus, unaendelea kutazama habari na sasa ni ule wasaa wa kuangaza habari za michezo na burudani. Jina langu ni Esther Mtebe, karibu na tuanze na habari za michezo kitaifa. Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Lameck Nchemba anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika bonanza maalum la bunge la mashabiki wa Simba na Yanga Jumamosi Januari 31 mwaka huu 2026 jijini Dodoma. Tupate taarifa zaidi.
Bonanza hilo litafanyika katika viwanja vya michezo vya shule ya John Merlin, ambapo mwenyekiti wa bunge Bonanza Festo Sanga amesema kwa mwaka huu bonanza limelenga kuchangia damu kwa ajili ya wenye uhitaji katika vituo na hospitali za mkoa wa Dodoma.
Bunge chini ya management yake limeona sikio zawadi kubwa ni kwa wabunge na watumishi pamoja na nyie mashabiki wa Simba na Yanga kushiriki kuchangia damu salama kwenye hospitali zetu za mkoa wa Dodoma ili kuhakikisha wenzetu wa damu salama wanapata damu ya kutosha kwa ajili ya kusaidia maisha na ndugu zetu ambao wanakuwepo na uhitaji wa damu.
Kuelekea bonanza hilo, mashabiki wa vilabu vya Yanga na Simba wanatambiana kuwa kila mmoja ataibuka na ushindi wa jumla.
Kwa hiyo tunajua tarehe 31 pale John Merlin wataeleza kwamba ni nini kitakachotokea.
Makombe kwa ujumla, bonanza ya mwaka jana 2025 tulichukua Simba, ndio? Mlitushangilia mwaka jana na mwaka huu mnatushangilia. Ushindi tunao na tunatamba nao.
Kwa msimu huu wa nne wa Bunge Bonanza linadhaminiwa na Benki ya Azania, ambapo watatoa zawadi, vifaa vya michezo ikiwemo jezi na mipira itakayotumika kwenye bonanza hilo.
Kwa hiyo Benki ya Azania itaendelea kushikamana na serikali na bunge vile vile na wadau wote wa michezo ili kuendelea kukuza michezo katika nchi yetu.
Kwa hiyo bonanza hili ni bonanza kabambe. Ukitaja bonanza Tanzania, bonanza la kwanza ni bonanza la Bunge, ambalo kwa Dodoma hapa na nyanda za kati na kanda ya kati na kuzunguka, sisi tumekuwa tukifanya mabonanza makubwa na ambayo kwa kweli yamekuwa yakileta tija kwa wananchi wetu.
Amani Mbando, Channel 10 Michezo, Dodoma.
Asante Amani Mbando kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Dodoma. Kuelekea katika michuano ya AFCON 2027 ambapo Tanzania, Kenya na Uganda watakuwa wenyeji wa michuano hiyo, maandalizi ya miundombinu ya viwanja kwa Tanzania yanazidi kupamba moto, ambapo uwanja wa AFCON Arusha umefikia asilimia 71 tangu kampuni ya China Railways Construction Group ipewe jukumu hilo Machi 19 mwaka 2024 kwa gharama ya shilingi bilioni 338.5. Akiwa katika mradi wa ujenzi wa uwanja huo, msimamizi wa shughuli za mkandarasi Dennis Mtei amesema mafanikio haya yanatokana na mfumo wa IPC unaompa mkandarasi jukumu kamili la usanifu, manunuzi na ujenzi.
Usanifu unaendelea na utekelezaji. Usanifu ni pati ya kazi, kwa hiyo tuna muda mwingi ambao tunauokoa, kwa sababu kwa mfano kwenye project yetu wakati tunaendelea kufanya details za labda paa ama finishing za ndani, interior design, usanifu wa ndani, wakati huo tulikuwa tumeshamaliza design ya msingi foundation, na hiyo ikatupa fursa ya kuanza kufanya foundation wakati detailing ya vitu vingine vya ndani vinaendelea alongside.
Mkandarasi anapofanya kazi yake site, kabla ya kuendelea na hatua nyingine, huwasilisha kwa mshauri wa mradi ombi la ukaguzi wa kazi iliyokamilika. Kisha kwa kuzingatia usanifu ulioidhinishwa, mshauri wa mradi atakwenda site na kukagua kazi na kuruhusu hatua nyingine kuendelea.
And after inspection, the consultant must approve the work.
Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeufungia uwanja wa KMC uliopo Dar es Salaam kutumika kwa michezo ya ligi baada ya kubaini kuwa haukidhi vigezo vya kikanuni na sheria za mpira wa miguu. Kwa mujibu wa TFF, miundombinu ya uwanja huo haujakidhi matakwa ya kanuni kama ilivyoainishwa katika masharti ya kanuni ya leseni ya klabu, hali iliyopelekea kuchukuliwa kwa uamuzi huo. Na kutokana na hatua hiyo, klabu zote zinazotumia uwanja huo kama katika michezo yao ya nyumbani Zitalazimika kutumia viwanja mbadala kwa mujibu wa kanuni hadi pale uwanja huo utakapofanyiwa marekebisho na kukaguliwa upya na TFF kabla ya kuruhusiwa kutumika tena. TFF imesisitiza kuwa itaendelea kusimamia utekelezaji wa kanuni na kuzitaka klabu zote nchini kuendelea kutunza na kuboresha miundombinu ya viwanja ili kukidhi viwango vinavyotakiwa kwa michezo ya ligi. Itakumbukwa kuwa uwanja wa KMC ulianza kutumika kwa michezo ya usiku. Kwingineko, chama cha soka wilaya ya Nzega Nzedifa kwa kushirikiana na taasisi ya Bingwa wa Mabadiliko wameandaa mchezo wa hisani wa mpira wa miguu ambao utazikutanisha timu za Terminal FC na Kariakoo FC utakaopigwa siku ya kesho Januari 30 katika uwanja wa Samora uliopo mjini Nzega. Akizungumzia mchezo huo ambao utakwenda sambamba na zoezi la kuchangishaji wa fedha kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa kituo kitakacholelea watoto yatima na kituo kitakachowapatia mafunzo na stadi mbalimbali za maisha watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi Hansi Kibona amesema wanakusudia kuchangisha shilingi zaidi ya milioni 300 itakayotumika kusaidia gharama za ujenzi wa vituo hivyo ambavyo vitajengwa katika kata ya Uchama. Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha soka wilaya Nzega NPSC Damasius ametoa wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kuiunga mkono ili kufanikisha mpango huo ambapo shabaha yake ni kurudisha na kusaidia jamii kupitia michezo.
Unapokuja pale, huu sio mchezo wa burudani tu, bali ni mchezo wa kurudisha shukrani, lakini pia kutoa faraja kwa hawa watoto yatima ambao wako katika mitaa yetu. Kwa unapokuja, ndugu mwananchi, ndugu mpenzi wa mpira na mshabiki wa Terminal, Kariakoo na kadhalika, basi jua kwamba unakuja siku hiyo kutoa faraja kwa watoto yatima ambao tunakutana nao huko mtaani.
Mambo ambayo yatatekelezwa katika kituo hicho itakuwa ni pamoja na kutoa mafunzo ya elimu stadi kwa vijana wa wilaya hii ya Nzega, mathalan kwenye nyanja za sekta ya uvuvi, kilimo.
Naamini familia yote ya Wananzega wenye uwezo mkubwa wa kiuchumi, uwezo wa kati na uwezo mdogo, wote watoe ushiriki wao kwenye hili jambo. Kuna kushiriki kwa namna mbalimbali. Unaweza ukashiriki kwa kutoa fedha, unaweza ukashiriki kwa kutoa nguvu yako, lakini pia unaweza ukashiriki kwa kuonekana wewe mwenyewe.
Taarifa hiyo na ikautua kwenye habari za michezo kitaifa, na sasa tukaangaze kwa upande wa habari za michezo kimataifa.
Michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya iliendelea jana usiku kwa michezo 18 iliyochezwa katika viwanja tofauti barani Ulaya, ikiwa ni kukamilisha hatua ya kwanza ya michezo 8. Katika michezo hiyo, Barcelona iliibuka na ushindi mnono wa mabao 4-1 dhidi ya FC Copenhagen ya nchini Denmark, huku Liverpool wakionyesha ubora wao baada ya kuichakaza Qarabag kwa mabao 6-0. Nayo Chelsea the Blues iliibuka na ushindi wa mabao 3-2 ugenini dhidi ya Napoli katika mchezo uliokuwa na ushindani mkubwa na kuwaondoa Napoli mashindanoni. Katika michezo mingine, Inter Milan iliifunga Borussia Dortmund mabao 2-0, wakati Tottenham Hotspur ambao ni mabingwa wa Europa ikapata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Eintracht Frankfurt ya nchini Ujerumani. Mechi kati ya mabingwa watetezi wa Ulaya PSG na Newcastle United ilimalizika kwa sare ya bao 1-1, huku Bayern Munich the Bavarians ikiifunga PSV Eindhoven mabao 2-1. Arsenal the Gunners ilimaliza kwa ushindi wa 100% baada ya kuifunga Kairat Almaty ya nchini Kazakhstan mabao 2-1 na kuongoza msimamo wa Ulaya. Kwa matokeo hayo, timu 8 zimefuzu moja kwa moja hatua ya 16 bora ambazo ni Arsenal, Bayern Munich, Liverpool, Manchester City, Tottenham Hotspur, Chelsea, Newcastle United, Barcelona na Sporting Lisbon, huku timu 16 zikisubiri michezo ya playoff kufuzu hatua ya mtoano na timu 12 zikiondolewa mashindanoni moja kwa moja. Kenny Malila, Channel 10 Michezo.
Na asante Kenny Malila akiwa ametoka kutuangazia yale ambayo yamejiri kwa habari za michezo kimataifa. Na sasa tukaangaze kwa upande wa burudani ambapo Watanzania wametakiwa kutambua kuwa fasheni sio burudani bali ni biashara ambayo inatoa suluhisho la ajira kwa Watanzania na nyenzo ya kufikia dira ya taifa ya 2050.
Mwenyekiti wa chama cha wabunifu nchini FAT Mustafa Hassanali amebainisha hayo kwenye jukwaa la 18 la wadau wa mitindo nchini, jukwaa lililofadhiliwa na benki ya CRDB. Kwa upande wake, benki ya CRDB ambao ndio wadhamini wakuu wa jukwaa hilo la 18 la wadau wa mitindo nchini, wamewataka wabunifu nchini kuhakikisha wanakuwa na elimu ya fedha na njia sahihi ya kupata mitaji ili ubunifu wao uwe na tija.
Tasnia ya mitindo ipo katikati ya viwanda na uzalishaji, biashara ndogo na za kati, ajira kwa vijana, ujasiriamali wa wanawake, utalii, mauzo ya nje na diplomasia ya kiutamaduni.
Wote mtakubaliana nami kwamba moja ya sekta ambayo inakuwa kwa kasi kwenye mabara yote ni sekta ya mitindo. Tunapokwenda kujadiliana mambo mbalimbali ambayo yanakwenda kutufungua na kutupa nafasi ya kujua tunapokwenda kushiriki tasnia hii ya mitindo kufikia kilele cha miaka 2030, wewe kama wewe utakuwa na nafasi gani katika kumiliki uchumi wa Tanzania?
Na mtazamaji, na hivyo ndivyo ambavyo tunaweka utuo kwenye habari za michezo na burudani kwa usiku huu wa leo. Mimi ni Esther Mtebe, nikurejeshe kwake Eden Bahati kwa ajili ya kutamatisha habari ya kutwa nzima.